Mimi naitwa Peter Austin. Mimi nilikuwa na kibanda pale lakini nimeamkia kwamba imeenda. Viatu zote zimeenda, hata zimeibiwa, sikuwa nimetoa kila kitu. So mimi nimeenda hasara na hata sijui nitaanzia wapi. Tunaomba serikali iweze kuingilia hili jambo na iweze at least kufacilitate wale ambao wameaffectiwa waweze kupata mahali ambapo wataanzia. Sio mimi peke yake, maana niko na wenzangu kama vile udugu vile amesema, na kuna wengine wengi. Hao watu waweze kupewa kitu ambayo wale ambao vitu vyao vimeibiwa, maana ile notice ilipeana lakini hawakusema siku specific.
Basi mtazamaji, ule ndilo upande ambao inasemekana kwamba atakuwa anaweza kuhamia wananchi ama wachuuzi ambao walikuwa wanafanyia kazi hapa, hasa sehemu hii ya viatu hapa katika soko la Gikomba, huku mkanganyiko ukiwa mwingi tu ya kwamba pesa ambazo wanazitoa kuelekea pande ile, ilikuwa wengine wakisema kwamba zinabadilika kila kuchao, wengine wakitoa 5,000, wengine 8,000. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Gikomba, wachuuzi wakizidi kulalamikia shida ambazo wamepitia hapa, huku wengine wakipoteza hata mali yao ya pesa nyingi sana. Sasa mahali ambapo wanaambiwa wahamie, basi ipo karibu sana na mto mtazamaji. Nikiripotia runinga ya PMTV Kenya, jina langu ni Anton Ndolo.